Asante sana, asante sana, asante sana. Oria Tibim, Senator coming 2027, Siaya County. Breaking news. Yani breaking news. Sisi kama Wakenya tumechukuliwa kama mapuppets. Tumechukuliwa watu wa kupita njia, lakini tusharefuka. Tusharefuka, tusharefuka. Yaani Samia Suluhu, jana nilishindwa hata kulala. Jana nilishindwa kulala. Samia, Samia, sikia jina yake Samia. Anasema vizuri, Wakenya wanafanya uhalifu Kenya, wanakimbia trrrr, wanajiacha Tanzania. Nataka kuambia Samia Suluhu, hapa Kenya tuko na Watanzania wengi sana. Hapa Kenya tuko na Watanzania wengi, na leo hii tunataka kuwa deport wote warudi kwao. Hakuna mambo ya kubembelezana hapa, hakuna haja tukae na watu wenu kwa amani. Kenya ndio nchi pekee wa kila mtu anaweza ingia aanze kufanya vitu zake. Yaani Kenya ndio nchi inakuanga na freedom. Lakini Samia Suluhu anasema eti Wakenya warudi kwao, Wakenya hawafai kufanya uhalifu hapa, then wanaenda Tanzania kufanya uhalifu. Nataka kuambia Tanzanians, hakuna kama unataka kupata nchi yenye kuna wajinga ni Tanzania. Tanzania ndio nchi kuna watu wajinga, watu dal. Mtu hawezi andika hata matako yangu. Mtu hawezi hata andika I will call you tomorrow. Ni Tanzania. Tanzania ndio watu wako walevi. Tanzania ndio watu wachafu wako. Watu wachafu wako Tanzania. Mashoga, kama unataka shoga Tanzania utapata shoga. Kuna Diamond ni shoga, utampata huko. Alikulwa na PPD. Then mtu kama Samia Suluhu anasema yeye ni president wa Diamond. Nataka kuambia Samia Suluhu, wewe usiwahi kanyaga Kenya. Usikanyage Kenya, kana nchi yako mama roho mbaya kabisa. Ndio maana hata hana bwana. Hajaoleka, hana bwana, roho mbaya, anatesa watu huko Tanzania. Dictator. Tanzania tu watu hawezi sema juu wanaogopa kushikwa. Sisi tunaongeanga vene tunataka. Hapa ulishika Martha Karua, una deport mama wetu. Una deport aje Martha Karua? Una deport aje Martha Karua? Eh? What do you have to do with Martha Karua? Martha Karua is a senior lawyer in East Africa. Yeye ni lawyer. Therefore, kama muko kweli mumesoma, kwa nini mulekuwa muna aya Martha Karua akuwe kama lawyer wa mtu huko Tanzania? Kwa nini? Kwa sababu ya elimu. Elimu yenu ni bure, 07. Elimu yenu hakuna. Then unaleta matako yako hapa, unaanza kuongelesha Wakenya venye unataka. Nataka kuambia Mama Samia Suluhu, nisikize vizuri Mama Samia Suluhu, wewe kwanza ni nothing. Wewe kwanza hata ukiletwa Kenya, mtu mjinga kabisa mwenye tunaweza kukupea ni Oscar Sudi akufundishe. Hapa Kenya Oscar Sudi ndiye amefika tu form 4. Huyo ndio mtu mjinga na alishinda na grade C. Oscar Sudi alipata grade C form 4. Sasa Oscar Sudi ndio mtu tunaweza tuma Tanzania akuwe kama walimu wenu. Kwanza nataka kuambia Mama Samia Suluhu, wewe haukuchaguliwa na Wanatanzania. Haukuchaguliwa na Wanatanzania. Wewe uligrab tu kwa the late John Pombe Magufuli. Mtu alikuwa anapigania haki, mtu alikuwa anatetea watu wake, mtu hakukuwa anataka kuona dhulma. Lakini wewe mama rombaya, mama dikteta na mapua nusu kama mkia ya kondoo. Si tunataka kuambia Mama Samia Suluhu, wacha kuchezea Wakenya. Wacha kuona Wakenya kama watu wenye hawana value. Value yetu ni kubwa sana. Value yetu ni kubwa sana. Wacha kutupima akili. Tena ulijuzi hapa ulizuia Babu Owino kwa airport. Babu Owino, unajua Babu Owino ni nani Kenya? Unajua Babu Owino ni nani Kenya? Babu Owino ni doctor with degrees. Babu Owino ni doctor with diplomas.
Babu Owino ako na certificate yenye wewe ukigawiwa hata bado ziwezi isha. Unasikia? Huyu ndio mtu unazuia kwa airport yenyu. My friend, nataka kuambia Mama Samia Suluhu, tuma fare. Mama Samia Suluhu, tuma fare tuweke watu wenu kwa train warudi Tanzania. Hatutaki kuona Watanzania hapa. Mtanzania yote, kama we ni msanii, we ni comedian, baki huko kwenu. Sasa huyu Samia Suluhu ashatuonyesha hatufai kukuwa na watu kama Watanzania nchi yetu ya Kenya. Murudi kwenyu, murudi. Tutawasafirisha na train, tuweke ndani ya train, murudi Tanzania. Hapa tutaki wa Tanzania. Diamond tusikuone hapa Kenya. Tusione Diamond hapa Kenya. Tusione Boni Mwaitagi hapa Kenya. Tusione nani huyu wa gospel Rose Muhando hapa Kenya. Tusione Christine Shusho hapa Kenya. Tusione Zuchu hapa Kenya ama Rayvanny. Wakae huko. Hapa nchi yetu ya Kenya ndio muna collecting pesa mingi. Munasanya pesa mingi then munakuja munatudharau nayo. Nataka kuambia Madam Samia Suluhu, wewe umetuzoea sana kama Wakenya. Wewe mama uko na roho mbaya sana. Sijui ni nyege uko nayo. Maybe nyege unayo ama tutasemaje? Tutasema vipi? Mama Samia Suluhu, tunajua una bwana ndio maana una nyege, una nyege mingi. Ndio maana umeshinda ukisumbua wananchi wa Kenya. Umekuwa ukitabaisha wananchi wa Kenya. Tunataka kukuambia usiwahi cheza na Wakenya. Mimi kama Oria Tibim nimekuambia for free. Usiwahi cheza na Wakenya. Hapa Kenya tunaweza kufanyia vituko hadi ukose kuamini. Mama roho mbaya, mama sura mbaya, kama sio bleach, amebleach. Ndio maana saa hii sasa anaona yeye ni mrembo. We umezeeka. Kwanza Watanzania msichague huyu mama tena. Wakina Diamond naona wakiimba huyu mama. Wakina Harmonize naona mkiimba huyu mama kwa sababu anawachotea pesa, lakini hafanyi kazi. Ni dikteta. Wana Tanzania wana uhuru, wana Tanzania wananyanyaswa, na tunajua mnanyanyaswa. Mutaki kusema tu, si wa Kenya tunajua mnanyanyaswa, ndio maana mnakujanga so hapa Kenya. Kama mnyanyaswi mwezangi kuja so hapa Kenya. Pesa yenu pia ni valueless. Pesa yenu ni valueless. So hakuna kitu mnaweza tuambia. Hakuna. Kimasomo tumewashinda. Kiakili tumewashinda. Yaani kwa IT tumewashinda. Tunaweza hack system yetu, system yenu kama wachizi. So Samia Suluhu, take off, take off. Usiwahi tupima akili. Usiwahi tupima sondo. Usiwahi. Usitupime akili, akili yetu imejaa, akili yetu ni mingi sana. Inafikiria vitu mingi. Mama Samia Suluhu, mtu hajaoleka, mtu sura mbaya, mtu ana bleach, anatisha Wakenya, anaambia Wakenya eti wakae huko kwao. Huku kwetu inatupendeza mama. Ndio maana hata mimi sura yangu huwezi ona Tanzania, siwezi oa hata Mtanzania. Watu wanavaa dera kama wenda wazimu. Hao ni watu naenda nao wapi? Watanzania wameshinda kutembea na dera. Dera moja mtu anavaa Januari to Januari. Huyo mtu anakaa mwendazimu ndani ya dera. Huyo mtu mimi kama Oria nafanya naye nini? Watanzania hatuna chochote ya kufanya na, hakuna chenye tunaweza fanya na nyinyi. Nawaambia hakuna chenye naweza fanya na nyinyi. Wacha niwaambie na hii Kiswahili yenu. Hakuna chenye tunaweza fanya na nyinyi. Nyinyi wakumbafu, nyinyi wachenzi, nyinyi wadilifu, majambazi, amujasoma, amujui hata kuandika come tomorrow, amuwajui, mujui kuandika, mujui hata kwa nini, mujui hata kwa nini nini, mujui niseme aje, mujui hata vile transpiration huwa inafanyika, mujui. Yaani hamujui chochote, hamujui mambo za osmosis, hamujui. So Watanzania hakuna kitu mnaweza tuambia. Tumewashinda kimasomo, tumewashinda kiakili, tumewashinda na kila kitu. So Mama Samia Suluhu, usituletee matako yako. Umesikia? Madam Samia Suluhu, ficha matako yako, usituletee, usituonyeshe matako yako.